Uhali gani mtazamaji, karibu sana katika JUVYO. Hapa unapata fursa ya kujuzwa mambo kadha wa kadha yaliyopata kujiri. Mimi ni Yona Haji. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amelitaka jeshi la polisi kuangalia kwa kina sababu za kupungua kwa makosa ya jinai nchini kuliko kufurahia, kwani huenda wananchi wamekata tamaa kwenda katika vituo vya polisi kuripoti matukio mbalimbali.
Rais Samia ametoa angalizo hilo kwa jeshi la polisi nchini Jumatano wiki hii kabla ya kufungua kikao kazi cha maafisa wa ngazi za juu wa jeshi hilo, ambapo pamoja na mambo kadhaa ameitaka kujitathmini katika matumizi ya nguvu kupitiliza dhidi ya raia.
Nadhani miezi miwili mitatu nyuma kulikuwa kuna unyang'anyi wa nyama eneo moja Dar es Salaam hapa. Mlivamia bucha, mkachukua nyama za watu, mkafanyaje mkafanyaje. Walipolalamika mkasema tumefanya vile kwa sheria. Lakini ukiangalia kwa undani kilichotendeka hakuna sheria hapo. Kwa hiyo naomba muangalie hilo na mengine na mengine. Tuko hapa kuhudumia watu, sio kudidimiza watu, kuhudumia watu. Lakini jengine, mshutumiwa anapokufa mikononi kwako, askari wa polisi, umemchukua huko, umemburuza, ushamchapa vinini vile virungu vya kutosha na nini. Wanadamu sisi tuko wa afya tofauti tofauti. Kuna mwingine chapa chapa na chapa bado yuko hivyo ngangari kang'ang'ana. Mwingine vifimbo viwili tu tayari hayupo, ameshafika mbele ya haki. Kwa nadhani matumizi makubwa ya nguvu IGP na yenyewe muyatizame. Kesi za kufa watu kwenye vituo vya polisi havileti sifa nzuri kwa serikali.
Katika hatua nyingine, Rais Samia ambaye pia ni amiri jeshi mkuu amelitaka jeshi hilo kusambaa zaidi kwa jamii, kutoa huduma na kuzuia watu kujichukulia sheria mkononi.
Changamoto nyingine zinahusu ucheleweshaji wa upelelezi pamoja na kukosekana au kupungua kwa uadilifu, nidhamu na maadili kwa baadhi ya askari wetu. Kesi nyingi zinakwama mahakamani kutokana na kucheleweshwa kwa upelelezi au kwamba hazina ushahidi. Na hizi ni zile tunazoita kesi za kubambikizwa. Lakini nawapongeza kwa uamuzi wenu wa kuweka ukomo wa kufanya upelelezi kufikia miezi 6 kwa zile kesi ndogo ndogo, lakini mwaka mmoja kwa zile kesi kubwa. Lakini bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu kucheleweshwa kwa upelelezi kunaongeza mzigo mkubwa kwa serikali kuweka mahabusu jela.
Aidha, juma hili Rais Samia Suluhu Hassan alikwenda nchini Zambia kuhudhuria kuapishwa kwa rais mteule wa nchi hiyo, na katika hatua nyingine alipokea hati za utambulisho za mabalozi wateule wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Fred Mwanjala, JUVYO wiki hii.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango tarehe 26 Agosti mwaka huu 2021 amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Italia hapa nchini Mheshimiwa Marco Lombardi Ikulu jijini Dar es Salaam.
Katika mazungumzo hayo, makamu wa rais amemhakikishia balozi huyo kwamba Tanzania itaendelea kuimarisha ushirikiano uliopo baina ya nchi hizi mbili katika nyanja mbalimbali za maendeleo.
As in the area of technical education. And now we have a number of our girls really going to study in technical colleges. And this is great news. So again, to really appreciate your government support to this important development. I know we are still, I think, negotiating phase 2 of the program.
Amesema Tanzania imebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi kama vile madini, misitu na mifugo, na hivyo ni taifa lenye utajiri wa malighafi zinazorahisisha katika uanzishwaji wa viwanda. Aidha, makamu wa rais amesema serikali ya Tanzania inatambua mchango wa serikali ya Italia katika kuendeleza elimu ya ufundi hapa nchini Na kuwasisitiza kuendelea kuwekeza zaidi katika elimu hiyo, kwani elimu ya ufundi imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi. Kwa upande wake, Balozi Marco Lombardi amesema Italia na Tanzania zimekuwa na ushirikiano wa muda mrefu na hivyo wataendelea kuwekeza nchini katika sekta mbalimbali ikiwepo kilimo pamoja na viwanda. Amesema tayari wapo katika kufanya makubaliano ya kuanzisha safari za ndege za moja kwa moja kutoka Italia hadi Zanzibar ili kuendelea kukuza sekta ya utalii hapa nchini. Aidha, amesema tayari wameonyesha nia ya kutoa mchango katika sekta ya afya nchini na ifikapo mwezi Septemba mwaka huu, ujumbe kutoka Italia utafika kukutana na uongozi wa Wizara ya Afya ili kubaini mahitaji. Grace Semfuko, Idara ya Habari Maelezo, Dar es Salaam.
Tangu taifa letu kupata uhuru, kumekuwako na chanjo kadhaa ambazo zimefanyika nchini na kufanikiwa kutokomeza kabisa baadhi ya maradhi kama vile chanjo ya ndui ambayo ilifanikiwa kutokomeza ugonjwa wa ndui mnamo mwaka 1980. Vile vile chanjo kama vile ya polio ambayo ilifanikiwa kutokomeza kabisa maradhi ya polio mwaka 2020.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewahakikishia wananchi kuwa chanjo ya Uviko 19 inayotolewa nchini itapunguza kwa kiwango kikubwa vifo vinavyotokana na homa kali ya mapafu.
Na wasihi, achaneni na wapotoshaji, wasikilizeni wataalamu. Sisi Watanzania tuna tabia kujidharau. Watu wanafikiria kwamba kila kinachotoka huko ni kibaya. Kwenye hili serikali kutoka ugonjwa unaingia, viongozi wetu wa kitaifa walishasema tutajiridhisha. Tutajiridhisha. Viongozi wetu wa kitaifa akiwemo na Mama Samia, rais wetu wa sasa, walishasema tutajiridhisha. Tulichofanya ni kupeleka wataalamu wetu wa ndani, wazao wa Tanzania, wajomba zetu, kaka zetu, ndugu zetu, kwenda kujifunza zaidi katika hili, na tukaingiza kwenye maabara zetu. Tuna maabara hapa zinategemewa na Afrika nzima. Leo kwa nini tunaidharau maabara zetu? Na wamejiridhisha kwamba aina hizi tulizochagua kwetu, ambazo pia zimependekezwa kutoka Shirika la Afya Duniani, na sisi tumejiridhisha kwamba ziko salama.
Kabla ya serikali ya Tanzania kuanzisha chanjo kwa wananchi wake, imefanya uchunguzi wa kina na kujiridhisha kuwa chanjo ni salama na kinga kwa Uviko 19.
Wiki hii Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa amezindua vifaa vya ukalimani katika hafla fupi ya uzinduzi wa vifaa hivyo iliyofanyika katika ofisi za BAKITA jijini Dar es Salaam.
Ilikuwa wiki ya kazi hasa kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa akishiriki shughuli mbalimbali. Moja na iliyokuwa kubwa zaidi ni uzinduzi wa vifaa vya ukalimani ambavyo serikali imevinunua kwa zaidi ya shilingi milioni 170 ili vitumike kufundishia taaluma ya ukalimani pamoja na kusaidia shughuli mbalimbali za ukalimani wa lugha hapa nchini. Hafla ya uzinduzi huo imefanyika jijini Dar es Salaam katika ofisi za Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, ambapo Waziri Bashungwa ameagiza BAKITA kuhakikisha wanakuwa na kanzidata ya wakalimani na sifa zao mtandaoni ili waweze kufikiwa na mtu yeyote duniani anayehitaji huduma ya mkalimani.
BAKITA mtengeneze database ambayo itakuwa accessible online. Mtu akiwa anahitaji mtaalamu Tanzania ambaye amefanyiwa ithibati na BAKITA, hahitaji kuandika barua, popote aliko duniani anaingia kwenye ile database. Sijui mtafanyaje kama ni CV, kama yeye mwenyewe anachagua nani atahitaji ampe huduma. Tukifanya hilo sambamba na utaratibu wetu wa kiserikali, kuna mikutano ya kitaifa, kimataifa, sisi tunajua tutakuja hapa BAKITA. Lakini mtu yeyote duniani akihitaji utaalamu wa utafsiri lugha, sasa BAKITA tumieni karne ya 21 na teknolojia, muwe wa kisasa.
Vifaa hivi vilivyozinduliwa vinajumuisha chombo maalum kwa ajili ya kuchagua lugha na kuzungumza, seva, vipaza sauti, visikizi, sipika, kikuza sauti na mashine ya mkalimani ambavyo Vinaweza kutumiwa na watu 30 kwa wakati mmoja na vina uwezo wa kuwezesha jumla ya lugha 8 kufanyiwa ukalimani kwa wakati huo huo. Kando na uzinduzi wa vifaa hivi, Waziri Bashungwa akakutana na uongozi wa BAKITA kupitia mkakati wa miaka 10 wa ubidhaishaji Kiswahili, yaani mkakati wa kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa. Katika kikao hicho akawaagiza BAKITA kuwashirikisha wadau wa lugha ya Kiswahili katika kuboresha mkakati huo ili baada ya hapo uzinduliwe na kuanza kutekelezwa. Kutoka BAKITA mpaka Uwanja wa Taifa, Waziri Bashungwa akakutana na viongozi wa Baraza la Michezo la Taifa BMT, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na mkurugenzi wa michezo kujadili namna bora ya kutatua changamoto mbalimbali katika mchezo wa soka nchini.
Katika kusaidia timu yetu ya taifa inapojiandaa kwenye mashindano ya kufuzu kombe la dunia, nitoe wito wadau wetu mjitokeze ili tuweze kushirikiana na serikali pamoja na TFF kuhakikisha heshima ambayo tumeileta kupitia vijana wetu wa under 23 ambao walikuwa mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA Challenge Cup mwaka 2021. Vijana hawa under 23 wametuletea kombe hapa nchini, na ninaamini tukifanya maandalizi mazuri timu yetu ya taifa ya soka itaweza kufanya vyema katika mechi ambazo zitachezwa mwezi wa 9 mwanzoni, sehemu ya mashindano ya kufuzu kwenda kombe la taifa. Kwa hiyo tunajiandaa kucheza na Madagascar, Congo na Benin, na kwa namna ambavyo tunajiandaa vizuri naamini timu yetu ya taifa itafanya vizuri. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wadau wetu, mjitokeze, saidiane na serikali tuweze kuhakikisha timu yetu ya taifa inajiandaa vyema.
Msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Gerson Msigwa, amewahakikishia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ushirikiano kutoka kwa maafisa habari na uhusiano serikalini, hasa katika wakati huu wa kupambana dhidi ya janga la Uviko 19. Msemaji mkuu ameyasema hayo akiwa jijini Dodoma.
Niwahakikishie sisi idara ya habari Maelezo, maafisa uhusiano, mawasiliano, maafisa habari wa serikali, tuko tayari wakati wote kushirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha sehemu hii ya utoaji elimu kwa Watanzania inafanyiwa kazi inavyopaswa. Tutumieni wakati wote na sisi tuko tayari kutumika. Mheshimiwa Naibu Waziri, nisingependa nizungumze mengi zaidi ya kutoa ahadi hii ya utumishi kwenye jukumu hili. Nafahamu masuala ya afya yanategemea sana elimu, na tunapokwenda, nyinyi wenyewe mnaona uhitaji wa elimu.
Naam, mtazamaji, hii ndiyo tamati ya Juvyo. Unaweza kuendelea kufuatilia maudhui kadha wa kadha kupitia kurasa zetu za Instagram na Twitter, Msemaji Mkuu wa Serikali, lakini pia unaweza kufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube Maelezo TV. Mimi ni Yona Haji.